Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea je, nina bikira au sina? Hili ni swali ambalo nimeulizwa na watu wengi kwenye WhatsApp, kwenye message za kawaida kuwa wanatamani wafahamu kama wana bikira au hawana bikira. Hususan hili ni swali ambalo nimeulizwa na wanawake wengi ambao wapo Zanzibar. Ni vizuri zaidi kufahamu kuwa unapofanya tendo la ndoa ukiwa bado mdogo, sio kama unatolewa bikira. Ni vizuri zaidi kutambua hilo. Kuna watu ambao wanafanya tendo la ndoa wakiwa wadogo ili hali hawajawahi kutolewa bikira. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwa ni kwa nini unaweza kutolewa bikira au usitolewe bikira pale unapokuwa mtoto unafanya tendo la ndoa. Tufahamu unapofanya tendo la ndoa kama kuanzia umri wa miaka, unakuta baba na mama, kuna wakati unaweza kuwa unacheza baba na mama wakati unaweza kuwa mdogo sana, lakini hata ukifanya mapenzi ni vigumu sana kutolewa bikira kwa sababu wakati mtoto anapofanya tendo la ndoa mdogo sana. Mimi nakumbuka kuna wakati nilicheza baba na mama nikajikuta nafanya tendo nani, nikajikuta baba na mama tunacheza baba na mama, lakini ni vizuri kutambua kuwa unapofanya tendo la ndoa mkiwa bado wadogo sana, ni vigumu sana kumtoa mwanamke bikira kulingana na utoto ambao unakuwepo wakati huo. Kwa hiyo ni swali ambalo limeulizwa sana. Unakuta mtu anakuuliza kuwa mimi nilifanya mapenzi nikiwa na miaka 14 na vijana au na umri ambao nilikuwa nao, ni vigumu sana kutolewa bikira kwa sababu mwanaume haingizi uume kwa nguvu zaidi, na tunafahamu kuwa lazima ukitolewa bikira lazima damu itoke. Kwa hiyo kama ulishawahi kufanya mapenzi, huenda ulifanya mapenzi ukiwa mdogo, lakini kama hujawahi kutoka damu, basi fahamu kabisa una bikira. Na pia unaweza kutolewa bikira au bikira inaweza kutoka kwa mfano kwa mwanamke, kama unasonga ugali ni rahisi kutoka bikira. Kama unaendesha baiskeli ni rahisi kutoka bikira kwa sababu mwanamke kile nani bikira ni kile kinyamanyama fulani ambacho kinakuwa nani juu ya uke au kwa ndani ya uke ambacho kinakuwa kimeziba. Lakini kama unaendesha baiskeli kile kinyama kinakuwa kinapekecheka, sisi niseme kinapekecheka, kwa hiyo bikira inaweza kutoka. Kama unasonga ugali wa watu kuanzia watu 10, wewe mwanamke, sio mwanamke, msichana, kwa sababu mwenye bikira ni msichana, sio mwanamke. Lakini tufahamu kuwa kama ni msichana afu unasonga ugali wa watu 10, lazima utatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo bikira inaweza kutoka pia. Ukifanya mapenzi kuanzia umri ambao mwanaume anajitambua, lazima bikira kutoka. Lakini kama ulifanya mapenzi bado mdogo, alafu unakumbuka kabisa mwanaume alikuwa anaingia ile kijana wako alikuwa anaingiza umo, ulikuwa upati maumivu, basi bikira bado nayo. Kama una dukuduku kwa wale ambao uko Zanzibar, lakini kwa sababu sisi bara tunaoa mwanamke ambaye ana bikira kabisa. Kwa Zanzibar wengi wao wanajali bikira, lakini kwa hapa Bongo au kwa hapa bara hatujali bikira. Mwanamke kama umempenda, umempenda kweli, sio mambo ya bikira hapana. Lakini kwa wale ambao wako Zanzibar ambao wameniuliza maswali, ni vizuri kutambua kuwa kama ulifanya mapenzi au kama ulikuwa unaendesha baiskeli unasonga ugali mwingi wa watu wengi, bikira inaweza kutoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama wewe mwanamke upo Zanzibar unajali mtoto wako, jiepushe mtoto wako kuendesha baiskeli, jiepushe mtoto wako kufanya kazi ngumu ngumu kwa mwanamke, kwa sababu itapelekea bikira kutoka, alafu mwisho wa siku utakuta mwanamke unapata fedhea katika familia nyingine. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo bikira inaweza kutoka au isitoke. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Ilihali nimekujibu kwa ufasaha au ilihali nimewajibu kwa ufasaha zaidi kwa watu ambao wanatamani kufahamu kuwa kama bikira isha kutoka au haija kutoka. Kumbuka bikira inatoka pale unapofanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye analazimisha uume kuingia kwa nguvu zaidi. Au bikira inatoka kama unaendesha baiskeli au unafanya kazi ngumu ambazo zinahitaji kusimama, kuchuchumaa, lazima bikira iweze kutoka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usikose kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli hii ya Daima Kiganjani kuweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vipo katika jamii, hususan katika masuala ya tendo la ndoa au mahusiano pamoja na ndoa. Asante.